Mimi ni Askofu Noeli John Mbawala wa Kanisa la Upendo wa Kristo Masihi, kifupi tunasema Kiuma, ambapo makao makuu yake ipo kule Tunduru. Ni mambo makubwa mawili tunayafanya. Jambo la kwanza tunahudumia watu kiroho, na jambo la pili tunahudumia watu au jamii kimwili. Muda wa jioni ukipita kwenye makasino yetu au kwenye grocery zetu hizi, kuna shida, kuna shida. Dada zetu hawavai nguo ipasavyo, ni vyupi. Na kule Dar es Salaam sasa wamefanya ile bomoa bomoa msako ule wa kwenye madanguro, wale dada zetu wamerudi majumbani kwao, wale wametokea kwenye mikoa yetu na ndio ndugu zetu, kwa hiyo wamerudi. Waliokuwa Dar es Salaam sasa wamerudi Songea, wapo Songea hapa wapo. Waliokuwa Dar es Salaam sijui wapi sijui wamerudi, wapo Tunduru, wapo. Ukipita jioni ni tatizo. Ningeomba kabisa sisi kama viongozi wa kidini kweli tuna nafasi ya kukaa nao, tunawahubiria Injili, lakini unafikiri wanafika? Wakiona tu unahubiri Injili za habari hizo za maadili hawafiki na kanisani kwenyewe. Tena ukigusa na masuala ya zaka na sadaka ndio kabisa umewakimbiza, unawakuta mitaani. Tunaomba ndugu mwenyekiti, ndugu mkuu wa mkoa, ikikupendeza, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie pia kutuunga mkono pamoja na mahubiri yetu, lakini itusaidie pia kuwakusanya hawa dada zetu, wakakaa nao kama vile wanavyokusanywa hawa machinga, wakakaa nao mkakaa nao mkawajalia hata katika kuwawezesha ile mitaji midogo midogo, namna ya kuwakopesha, wakapewa elimu ya namna hiyo. Sisi makanisani tuna hizo jumuiya za kina mama, kina baba, tunakaa nao, tunajaribu kuwasaidia kwa mawazo. Mungu anataka nini? Mungu anasema nini kuhusu mavazi? Pia Biblia imekataza, inasema na mwanamke asivae mavazi ya mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Tunajaribu kuwaonya katika hilo, lakini tunaomba msaada wako ndugu mkuu wa mkoa, utusaidie, serikali yako itusaidie kuona kwamba makundi hayo ya kina mama na ndio watendakazi hao na ndio wapiga kura wetu hao na ndio wanaifanya serikali iwepo hao.